Kwenye Kumulika leo tunamulika jambo moja. Jana naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, bunge na uratibu Bwana Kaspar Mmuya amepongeza maendeleo ya ujenzi wa ofisi za msajili wa vyama vya siasa nchini ambazo zinajengwa katika eneo la Kilimani hapa jijini Dodoma, na inatajwa kuwa zitagharimu zaidi ya shilingi bilioni 20.
Bilioni 20.
Bilioni 20. Kwa tunalimulika hilo leo kulitazama, na naibu katibu mkuu ametembelea pale kujionea namna ambavyo ujenzi unaendelea, na ujenzi unafanywa na kampuni mojawapo ya China Group 6 pamoja na mshauri kutoka chuo kikuu cha ardhi.
Na nadhani hiyo ni miongoni mwa zile miradi ambazo zinatekelezwa hapa, na ile serikali kuhamia Dodoma ina maana juzi nilimuona mheshimiwa mmoja anauliza swali bungeni kwamba kutokana na tetesi zilizokuwepo au ni maneno, unajua kwenye mitandao sasa hivi mambo ni mengi, watu wanasema kwamba huenda makao makuu yakarudi Dar es Salaam.
Yeah. Mambo ni mengi. Yakarudi Dar es Salaam.
Nadhani lilijibiwa vizuri na kutolewa ufafanuzi kwamba lile lengo ambalo lilikuwa limewekwa ndio hilo hilo linaendelezwa. Nadhani hii kujengwa hivi vitu hapa Dodoma ni katika kuendeleza ile dhana ya kuhamia Dodoma, na ndicho kitu ambacho kinafanyika kwa hivi sasa. Tumesikia maendeleo ambayo yanafanyika, tumesikia Machinga Complex punde hapo, lakini unaona kuna majengo mengine ya serikali ambayo yanajengwa hapa ili kuhakikisha kwamba ile dhana ya kuhamia Dodoma inabaki pale pale.
Ndio. Na sasa hivi hata ukitafuta kiwanja hapa Dodoma unakipata, lakini kwa gharama kubwa sana.
Ndio.
Na limekuwa ni eneo ambalo ni potential sana, kwamba kila mmoja anatamani.
Imepanda. Ndio. Wewe hujapigiwa simu kutoka mkoani huko? Bwana nitafutie bwana.
Simu ziko za kutosha, simu za kutosha. Simu zimekuwa za kutosha sana. Na kwa katika kulitazama hili sasa, naibu katibu mkuu alizungumza na akasema ujenzi unatarajiwa kukamilika baada ya miezi 12, na akisisitiza kuongezwa kwa rasilimali watu, muda wa kazi pamoja na vifaa ili kufanya kazi ndani ya muda uliopangwa.
Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja itakuwa imekamilika.
Ndani ya mwaka mmoja itakuwa imekamilika. Huu ni ujenzi ambao ni ofisi za msajili wa vyama vya siasa nchini. Tayari zimeshaanza kujengwa kule Kilimani kule.
Nilikumbuka mara ya mwisho kwenda kwenye ofisi ya msajili. Nilitembea sana kwa sababu mwanzoni nilikuwa sipafahamu kwanza. Kwa hapa Dodoma nazungumzia.
Ndio.
Nikaenda mbali kweli kweli.
Yeah.
Unajua Nzuguni wapi panaitwa nane nane?
Yeah, nane nane.
Sasa unaenda ndani kule kabisa.
Ndani kule.
Sasa kama inajengwa hapa karibu, nadhani itakuwa rahisi pia hata kwa watu hapa. Unashuka mjini, unatembea tu pale.
Ofisi kwa kuwa zitakuwa hapo na vitu kasajili na sisi chama chetu. Au unasemaje?
Chama gani? Unataka kuanzisha
Tukasajili chama chetu.
kipi?
Sijui chama chetu cha Dodoma Media Group. Alafu tunatengeneza chama.
Kumbuka ni chama cha siasa, sio chama labda cha kusaidiana, sio cha kufanya nini.
Sawa, kwa sisi hatutaki kugombea, hatutaki ubunge sisi.
Kwenye siasa hapana.
Sawa, sasa twende tukamtazame. Huyu ni naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, bunge na uratibu Bwana Kaspar Mmuya ambaye anazungumza baada ya kutembelea katika ujenzi huo.
Basi mimi naomba tu niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmefanya taasisi yetu hii ofisi ya msajili kwa usimamizi mnaofanya, lakini endeleeni kuongeza umahiri katika ufanisi, katika usimamia. Tuwasaidie wenzetu wa Global 6 International Limited wafanye kazi yao kwa matokeo zaidi. Maelekezo yangu kwa mtaalamu yule mshauri wetu wa kufika hapa, afike kweli, na mimi nitakuja hapa bila hata kutoa notice, kuja kuangalia. Kitu cha kwanza nitaangalia attendance ya huyo mtaalamu mshauri wetu, hilo nitaangalia. Alafu pili nitakuja kuangalia huyo mtaalamu wa kila siku awe stationed hapa, engineer akae hapa kwa ajili ya kufanya kazi na hawa, nitaangalia. Lakini pia nitakuja kuangalia shadow hii mlionionyesha, je, mnaendana na wakati ambao mmeeleza na kazi ambazo mmezifanya? Hayo yote ni kuwasaidia nyinyi mfike malengo yenu kwa wakati na bila kuchelewesha.
Wanaendelea vizuri. Sasa wapo kwenye wastani wa 8%, lakini kulingana na muda walitakiwa wawe asilimia kama 14 hivi tokea siku wameanza ujenzi. Na taarifa nilizonazo nimeona kuwa wapo nyuma kwa siku 45 tokea ujenzi wameanza. Baada ya mashauriano na kuona jinsi gani ambavyo wataweza kuongeza ufanisi katika utekelezaji, basi nimetoa maelekezo tu kuwa watafute jinsi ya kuongeza ufanisi katika utendaji, ikiwemo kuongeza muda wa utendaji kazi. Sasa nimeambiwa wanafanya kazi kwa muda masaa 8. Nimewaelekeza wakiweza kuongeza angalau masaa 4 mbele itawasaidia katika kupunguza muda ambao wamedelay. Lakini pia nimewaambia waongeze rasilimali watu katika, maana wakiongeza muda maana yake pia kazi zinakuwa ni nyingi na wataongeza rasilimali watu, hilo tumekubaliana nao. Waongeze mtindo wa kufanya kazi kwa kupewa kipande cha kazi kwa muda. Ile inasaidia kwanza kuongeza utendaji wa kazi, lakini imetoa tu angalizo waangalie ubora usiathiriwe na kupewa kipande cha utendaji wa kazi katika muda mwafaka. Mtaalamu wetu ambaye ni mshauri wetu anakuja kutembelea jengo hili kwa wastani wa siku moja katika siku 30. Nimesema hii si sawa. Mtaalamu wetu na mshauri wetu anapaswa kutembelea karibu kila siku katika eneo hili kujionea maendeleo ya kazi. Lengo ni nini? Ni kugundua kama kuna mapungufu yoyote kwa wakati na kufanya marekebisho kwa muda unaotakiwa. Lakini pia nimegundua hakuna yule mtaalamu wa kila siku anayekaa pale kusimamia utekelezaji kwa niaba ya ofisi ya msajili. Nimetoa maelekezo mtu huyo awepo na awe anafanya kazi hapa na atoe taarifa kwenye ofisi ya msajili kila siku kujua kazi ya siku ile imefanyikaje na yeye amesimamiaje katika kufanikisha matokeo yake.